Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii anavyoendelea kunitendea mengi makuu katika familia na katika mimi mwenyewe binafsi.
Ndio.
Kwanza kabisa ninazo shuhuda tatu.
Ndio.
Kwanza ninamshukuru Mungu siku hiyo tulivyoandika vikaratasi, nikaandika kikaratasi kwa ajili ya mtoto wangu wa kwanza.
Ndio.
Na Mungu amemfanikisha, amepata kazi.
Mpe Yesu mikono yako nyingi.
Namshukuru Mungu sana sana.
Uliandika kwa ajili yake?
Niliandika kwa ajili yake baba.
Amina.
Ndiyo baba.
Ehe.
Na ushuhuda mwingine wa pili, ninapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa vifaa vya kiroho.
Ndio. Ndio.
Nyumbani kwangu nina frame.
Ndio.
Zile frame ni miaka mingi sana sijawahi kupangishwa.
Frame za biashara.
Frame za biashara ambazo ni za kwangu, Zilitakiwa ipangishe.
ambazo ni za kwako, ambazo zilitakiwa upangishe watu. Zilikuwa ni miaka mingi hazijapangishwa.
Ndio baba, tumeandika matangazo, tumeweka mpaka madalali, lakini Wanakuja wanaangalia, wanaondoka, wanasema maeneo haya hayana biashara.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kumwaga vifaa vya kiroho kwa maelekezo ya madhabahu hii, zile frame zimepangishwa zote na zinafanya biashara sana.
Ndio. Amen. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu sana. Na Yesu akubariki sana.
Shuhuda nyingine ni za watoto wangu.
Ndio.
Napenda pia kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa maombi na maelekezo ya madhabahu hii.
Ndio.
Watoto wangu wamepata vyuo.
Ndio.
Vyuo vikuu na wanaendelea na wanafanya vizuri sana, na wote wamepata mikopo. Namshukuru sana Mungu.
Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nani anatenda haya? Yesu wa baraka. Bado hajatosha mikono kwa Yesu Kristo. Ndio.
Lakini pia vile vile nashukuru madhabahu hii kwa maombi na maelekezo. Nilikuwa kazini sipati fursa za kwenda kufanya kazi maalum.
Ndio.
Lakini sasa hivi yani mpaka wananiuliza umeenda kwa mganga gani? Kila likija jina langu nipo. Ninamshukuru sana Mungu.
Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.